Yaani inamaanisha kwamba yani nilivyokuwa na huyu nikakutana na huyu, nilikutana na huyu kimwili nikagundua kwamba nampenda huyu zaidi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika, wizi, utapeli, ujambazi na mambo yote ya usaliti wa kimahusiano. Hapa ndo tunayachunguza, afu mwisho wa siku tunajitahidi kuyakomesha. Niko na two brothers, niko na Mbada lakini nipo na Kevi, si ndio?
Heavy.
Bana, jamaa sio watu ambao wanafahamiana, lakini wamejikuta wanafahamiana mara baada ya kujua wanashare mwanamke mmoja. Yale yale ya it's okay ndio yaliyotokea. Inakuwaje kaka?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa bila kuchoka.
Fresh au sio? Aha, wewe ni mpenzi wako, mpenzi wenu anaitwa?
Anaitwa Nasla.
Anaitwa Nasla, si Nasla, si ndio?
Nasla.
Ndio.
Sawa. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka yani kwanza mahusiano yako wewe na Nasla yapoje, ni ya muda gani, kitu kama hicho kwanza tujue.
Mimi na Nasla tulikutana kwenye, nilitoka ilikuwa ni weekend, nimeenda beach, nikaonana naye, kwa hiyo tukabadilishana namba, story mbili tatu mpaka tukawa wapenzi.
Na mahusiano yenu yana kama muda gani?
So ni kama miezi 4 inaelekea.
Miezi 4.
Ndio.
Brother, hapa wewe na mahusiano yenu na Nasla alianzaje?
Mahusiano yangu mimi na Nasla yalianza, nilikuwa na posti kazi zangu mtandaoni. Sasa baada za sanaa, uchoraji.
Kazi gani ambazo unafanya? Unachora. Ndio.
Sasa katika kuposti akani DM, bwana kaka, nimependa kipaji chako, unaweza ukaja kwangu ukanichorea? Nikamwambia sawa, haina shida, usijali. Nikaenda kweli kwake nikafanya kazi ya kuchora, ya kumchora yeye.
Ya kuchora. Ya kumchora yeye au? Kwa hiyo wewe ni mchoraji mzuri.
Mchoraji mzuri. Nikamchora yeye, akanipa hela yangu, nikaenda. Sasa siku nikasema ngoja nimtafute, maana ni mteja ambaye tumezoeana, ambaye tunaweza tukabadilishana mawazo. Sasa siku nikamtafuta, nikamwambia vipi na uko good? Niko good. Upo wapi? Nipo kwangu, niko bored na stress. Nikasema basi sawa, haina shida, ukiwa na muda nitafute nikupeleke shopping. Sasa kwenye kumpeleka shopping kana namchagulia mtoto,
Yaani unampeleka shopping mtu ambaye bado hamkuwa na mahusiano.
Bado hatukuwa na mahusiano.
Kwa hiyo ni vitu vyako vya kawaida kwa spoil watoto wa kike. Sawa, hongera sana.
Sasa nimempeleka shopping, nikawa namfanyia shopping, nimemfanyia shopping, tukarudi. Ikaishia hivyo.
Kwa hiyo mahusiano ndio yakaanza hapo.
Mahusiano ndio yakaanza.
Kwa hiyo mahusiano yenu nyinyi yana kama muda gani?
Na kama miezi 2 na wiki moja.
Miezi 2 na wiki moja, wewe ana miezi 4. Sawa. Nani kati yenu alijua kwamba mwenzake ana mahusiano pia na Nasa?
Mimi nilikuja kugundua baada ya kumpeleka shopping mara pili, nikaona mbona huu mahusiano yameshaanza, ameshanoga.
Wakati huo mahusiano yameshaanza.
Sasa nikaja kushtuka, akili yangu ikaja kushtuka, mbona yani kila nikiwa naye karibu naona kama simu zinaita sana, afu nikimuuliza ananiambia huyu ni mtu wa vikoba bwana ananidai, baby potezea. Nikamwambia mtu wa vikoba anakupigia nikiwa na mimi, what kind of shit. Nikawa namuuliza hataki kunijibu. Sasa siku nikachukua ile namba nikaikopi. Kuikopi namba ya jamaa huyo hapa.
Ambayo ndo namba ya jamaa.
Kuikopi kumbe namba ya mshikaji. Nikamuuliza mshikaji, vipi mbona unatembea na demu wangu?
Ulimpigia mbele yake au
Nilimpigia kwanza private, afu siku nyingine ndo kaja kumpigia mbele yake.
Ndio.
Sasa nikamwambia mshikaji, vipi fresh kama kawa kama kawaida, mbona unatembea na demu wangu? Huyo demu mwenyewe wangu pia.
Na yeye alisema demu wake.
Naye pia akasema demu wake. Nikasema da, siwe kesi, tusigombane kisa mwanamke. Hiyo ikaisha. Siku nikaenda tena kumuuliza tena mpenzi wangu hapo ndio sasa mapenzi ameshanoga, sasa hivi nakaa kwake.
Au unaishi naye?
Sasa hivi naishi naye.
Wewe hauishi naye?
Hapana, siishi naye. Aliniambia anaishi kwa mamake.
Wewe ulikwambia anaishi kwa mama yake, lakini wewe anaishi kwake na umeenda kuhamia.
Na nimeenda kuamini.
Wewe unamhudumia vizuri.
Ndio, anamhudumia vizuri.
Sawa, mara kwanza jamaa anakucheki katika situation na kukwambia bwana, mbona unatembea na mpenzi wangu? Ulichukuliaje au ilikuwaje kwaje?
Nilishangaa maana sikuwa yani sikumwazia kwamba anaweza kanifanyia hivyo. Na isitoshe yani namhudumia kila kitu anachotaka nampa. Kwa hiyo du Nilishangaa sana kuniambia kwamba ni mpenzi wake na mimi pia ni mpenzi wangu. Kwa hiyo tukaona njia rahisi ni kuonana ili tuyamalize ya mambo.
Kwa hiyo mara ya kwanza mnaonana na mwana mkapanga kitu gani sasa?
Mara ya kwanza kuonana naye tulipanga ni ndo tukapita pita mitandaoni tukakuwa nayo ndo tukaamua kuja kwako ili tupate ushauri, na kama ikibidi pia tumuite na yeye hapa aje aelezee hii situation inakuwaje.
Wewe unampenda mwanamke bila shaka?
Eh, nampenda sana.
Sana. Na wewe unampenda mwanamke?
Nampenda pia.
Sana.
Sana sana. Na tuna malengo naye huko mbeleni.
Mna malengo naye yani wote nyao?
Ndio.
Sasa mbona unaongelea nafsi ya mwenzako au wewe kweli una malengo naye?
Mimi sina malengo naye.
Wewe una malengo naye?
Nipo kwa ajili ya luxury tu.
Luxury. Wewe una malengo naye?
Ndio, na malengo naye.
Na ndio maana una naye muda mrefu.
Ndio.
Sawa. Wewe yeye umeshawahi kumuona labda ni mtu wa kutokutulia tulia au waga akiwa na yeye anatulia?
Akiwa na mimi anatulia, ila sasa yani kuna zile ishara unakuwa kama mwanaume unashtuka, yani simu zinakuwa nyingi hivi na hivi, yani hata penzi ile mara kwanza na kuendelea kwa linazidi kupungua.
Uliniambia ulishawahi kuzifuma voice note za jamaa hapo.
Eh, nisha kuzifuma lakini sikuzitilia maanani, nilizifuma mbili. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda nikazifuma zingine. Sasa hapo ndo nilipochanganyikiwa, nikasema hapa itabidi nitafute specialist anishauri cha kufanya.
Na voice note unazo?
Voice note ninazo.
Basi tupatie kwanza tusikilize, ndio wanachokipenda watazamaji wangu. Bwana, jamaa katika hali ya kutokutarajia mjikuta wanashare mwanamke mmoja, lakini jamaa hapa alichukua namba ya mshikaji huyu ambaye anashare naye akamtafuta. Na wakanitafuta mimi nikamwambia njooni maabara ya mahusiano. Mimi kwangu ni content. Sawa, ndio hizi hapa. Ni kweli kaka wewe waga unatuma sana voice note kwa mchumba?
Ndio, wote tunachat kwa voice note.
Sawa, basi naomba uturuhusu tusikilize voice note zako wewe na Nasra.
Du. Yaani uone kama itakuwa ni privacy hiyo.
Sasa wewe mpaka umetoka kwenu umekuja hapa kwa ajili ya hili jambo, maana yake hamna privacy, na ndio maana unaona tunarekodi. Kwa hiyo kama ungekuwa unataka privacy, maana yake wewe na mwana hapa mkienda moja kwa moja kwa Nasra zeni mkalimaliza. Kwa hiyo nikisema nisisikize wale watu wangu wa watu nitakuwa siwatendei haki. Wanaweka MB zao wanitazame mimi. Watazame mambo yale, lakini pia nao wanajifunza. Kwa hiyo turuhusu tusikize, au kuna mambo ya ajabu?
Sawa, haina noma sikia.
Sawa, tunasikiza voice note kadhaa, sio nyingi, za jamaa hapa ambazo alikuwa anaongea na Nasra, ambazo mshikaji mwisho wa siku akazifumania.
Sawa basi, haina shida na kutumia hapo chapu sana mamiro.
Hapa alikuwa anamtumia ni mambo ya miamala.
Ndio miamala, aliniomba pesa kidogo, alikuwa na vipengele vyake anataka asolve.
Kwa hiyo mambo ya pesa sio shida zako.
Sio shida zangu, kwa mtu ambaye nampenda lazima
Kwa hiyo hili jambo inamaanisha halijakuumiza chochote.
Limeniumiza pia kusikia hivyo kwamba ana mtu mwingine zaidi yangu mimi. Lazima ni.
Lakini yeye hujampanga chochote, si ndio?
Hapana, sijampanga chochote.
Sawa.
Kweli naomba hela ya jezi, alafu pia losheni imeisha.
Anaomba hela ya jezi lakini pia losheni imeisha. Jezi ya timu gani?
Nyama huyo.
Haya, sawa.
Jamani kipenzi. Kweli. Lakini kipenzi bado tungefanya kesho kwa sababu leo naona kazi imenibana yani.
Bana watu wangu hizi hazieleweki kidogo, zimekaa random. Kwa hiyo mjitahidi hivyo hivyo, ili mradi chochote kitu muwe mnakisikia.
Baby sorry, leo nilikuwa busy mchana. Niambie, unaendeleaje? Jamani.
Sawa, haina shida. Alafu kuna kitu uliniambia suna unaomba swela ya jezi, swela ya nini? Ulisema nini hivi? Mimi niko poa sijui. Lakini nimekumiss kinoma yani. Du. Nikikumbuka mara ya mwisho tukuonana mimi na wewe. Ilikuwa unyama sana mwanangu. Aiushi tena tuonane au unaonaje?
Mara mwisho kuonana ilikuwa hatari.
Ndio, ilikuwa hatari sana.
Au sio?
Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo tumeshajua kwamba simu yako hapa brother. Tumeshajua kwamba bwana tuna share mwanamke mmoja. Tumepangwa kama mafungo. Tunafanyaje sasa? Tuanze na brother hapo. Ni wenyewe mlipanga labda tufanyaje?
Kwa upande wangu nilipanga tumtafute specialist atushauri, atupe ushauri Tuone tunafanyaje kuepuka hili tatizo.
Lakini wewe umesema mwanamke una malengo naye?
Sina malengo naye.
Ila bado unamhitaji.
Kwa kipindi hiki namhitaji.
Wewe ndo una malengo kabisa ya kuoa.
Ndio.
Sasa wewe kwa upande wako unaona tunafanya, yani tufanyeje hapa, tunafanyaje?
Bora tumuite achague mmoja kati yangu mimi au yeye.
Kwa maana yake pamoja na kujua kwamba mmeshare, ila akifika akakuchagua bado utaendelea kuwa naye.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mama! Brother hapa. Wewe utaendelea kuwepo kwa sababu super for benefit au
niko for benefit.
Kwa hiyo utaendelea tu kuwepo. Ila kikubwa unachotaka athibitishe kama huyu mwana kweli ana mahusiano naye. Sasa athibitishe nini na umesha kuta simu kibao, voice note, kwa hiyo unataka sasa athibitishe nini?
Nataka prove kwamba hapa aseme kati ya mimi na yeye anamchagua nani.
Ah, kikubwa mnataka mjue nani anapendwa. Ndio hicho si?
Ndio.
Bana, kikubwa wao wanataka kujua nani anapendwa kati yao. Kwa hiyo wapo hapa kila mmoja. Ehe, sasa huyu jamaa yuko for benefit. Ujue brother, watu ambao waga tupo sehemu kwa ajili ya benefit, hayo mambo waga tufuatilie. Hapo unatutia aibu. Yaani ukishakuwa mahali for benefit fulani tu unajua kwamba una malengo, huwezi kufuatilia anatoka na nani, ameenda wapi, amekula wapi, aufuatilia hayo mambo, unaangalia pati yako. Mpaka umeamua kufanya hiki, maana yake wewe mwenyewe unampenda, ila tu hutaki kuonesha unyonge hapa mbele ya kamera. Uongo?
Kweli.
Sasa basi sawa, wewe mpigie, na ukishampigia mwambie aje hapa. Si anaweza kuja?
Kuja anaweza.
Anaweza kuja. Na si ulipanga leo, ulisema leo ulipanga ulikuwa na mtoko naye? Basi mpigie mwambie aje. Bana anampigia na mpenzi wake. Ehe. Amuombe aje hapa. Sogeza kwa hapa kaka tumsikie.
Halo. Mambo. Salama za wewe?
Nzuri.
Vipi Asante. Vipi umeshamaliza kujiandaa? Basi njoo twende out kama nilivyokuambia mchana.
Sawa, lakini bado hujaniambia tunaenda wapi.
Wewe njoo tutaenda kujua huko mbeleni.
Okay.
Mimi pia.
Anakuja, si ndio? Sasa anajua kama anakuja hapa au ulishamuelekeza?
Nishamuelekeza.
Bana, shemeji yetu anakuja. Akishakuja hapa ndo atasema anamtaka nani. Hao anachotaka kujua nani anatakiwa. Ndio mambo ya vijana wa 2000 haya. Sasa hapa akishafika mmoja atatoka, atabaki mmoja. Maana yake si atajua tu ni mpenzi wake. Tutamwadaa hapa kama kuna surprise fulani, baadaye mmoja ndo atakuja. Kwa hiyo kikubwa anachohitaji hapa utulivu. Mambo ya ugomvi haturuhusu. Hapa ni maabara. Don't fight in the laboratory. Umeona? Usipochaguliwa, mmetaka nyinyi wenyewe. Usije ukalia ukaanzisha vitu ambavyo vieleweki hapa. Don't cry in the laboratory. Sijui umenielewa ndugu zangu. Kaka umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Kaka umenielewa?
Nimekuelewa.
Mwisho wa siku si mnataka kujua ukweli? Si ndio?
Ndio.
Ah, sasa bwana tunamsubiria afike. Anatumia usafiri gani?
Anatumia boda boda.
Boda boda. Basi atawahi. Kwa hapa tumsubirie mpaka afike. Ehe, kwa hapa ziendelee stories zingine tu. Kwa maana yake wewe mara ya kwanza mtoto unamuona ulikuwa umemuelewa kweli.
Niko nimemuelewa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.